Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Issue ambayo imeshika kasi katika mitandao ya kijamii ni kuhusu swala la wazee wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa na uongozi uliopo chini ya Rais Engineer Hersi Said kwamba wazee hao wameamuru uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ujiuzuru na kwamba katiba haitambui viongozi hao. Tamko ambalo limetolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ukiongozwa na Rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi na wenzake ni batili na hujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Dar es Salaam Young Africa kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambapo ulitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi mwaka 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Baada ya taarifa hii ni kwamba uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kupitia kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii ni kwamba watatoa tamko rasmi juu ya uwepo wa Engineer Hersi Said klabuni hapo au nini hasa hatima ya uongozi huo baada ya wazee hao kuishtaki klabu hiyo kuamuru viongozi hao waondoke na kwamba katiba haiwatambui na kwamba wapo kinyume na katiba, hivyo wakaamuru viongozi hao waachie ngazi zao na mahakama ikaamuru kwamba Engineer Hersi Said rais wa klabu hiyo ajiuzuru pamoja na wenzake kama ilivyotolewa na wazee hao, lakini na mahakama kama ilivyoamuru jambo hilo likutokea. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea? Je, unaona rais kuondoka, rais wa Dar es Salaam Young Africa kuondoka klabuni hapo, au nini hatima ya ishu hii nzima ambayo imeshika kasi katika mitandao ya kijamii kwamba wazee wanataka viongozi wote waliopo madarakani waweze kujiuzuru, kwamba wapo kinyume cha katiba? Je, wazee wanataka nini hasa? Wao wanataka uongozi upi uingie madarakani au nini hatima ya klabu hiyo? Salia hapa hapa, yote nitakusogezea hapa. Cha kufanya usisite kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ambayo yatakuwa yakijiri. Kubwa zaidi ni issue nzima ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africa na wazee ambayo imeshika kasi katika mitandao ya kijamii.